Bajeti ukiangalia katika misingi ya uwekezaji, misingi ya kupunguza makali kwa wananchi, kwa wale ambao watajituma kuwekeza katika kilimo, kufanya biashara, imefungua milango. Lakini pia katika maisha ya kawaida bajeti hii sasa imekuwa na uhalisia, kwa sababu kwa mfano walipunguza kodi ya vishikwambi, zile tablets na simu za mkononi, lakini wafanyabiashara hawakupunguza, wakaendelea kutuuzia kwa bei ile ile. Kwa hiyo kodi hii imerudishwa, hakuna athari yoyote itakayotokea, isipokuwa hii kodi mpya ambayo imetokea sasa, ambayo ni ya televisheni, kwamba utalipiwa kati ya shilingi 1000 mpaka 3000 na haikutajwa kama ni kwa mwaka au kwa mwezi. Nadhani hii sasa inapaswa kuangaliwa, isije ikajikuta mtu ambaye yuko kijijini anatozwa 3000, aliyeko mjini anatozwa 1000, kwa sababu haijaelezwa modality yake itakuwaje. Imezungumzwa kwa sentensi mbili tatu hivi. Kwa hiyo tuiangalie kodi hii ya TV isije kurudisha nyuma, kuwakosesha watu haki ya kupata habari, kwa maana ya kwamba wapo wanaonunua TV lakini hawana uwezo wa kuziendesha. Wakati mwingine wanategemea hizi free to air channel. Yamekuwa malalamiko ya wamiliki wa hizi terrestrial broadcasting facilities kwamba hawapati pesa kutokana na zile ving'amuzi. Kwa hiyo sasa naona serikali imewasikiliza kwamba iweke kodi ya ving'amuzi, lakini hii kodi sasa tuangalie isije ikakosesha wananchi habari.